Bwana, baada ya kupambana na wakubwa kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, hatimaye sasa tunasema kwamba urejeo kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Hatimaye kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani hapo siku ya kesho kupambana na Kagera Sugar, moja ya mechi ambayo imekuwa sio rahisi hasa kwa upande wa klabu ya Simba wanapokutana na Kagera Sugar. Ni moja ya mechi ambayo inakuwa na ushindani kwelikweli, moja ya mechi ambayo itakuwa sio rahisi kutokana na kile ambacho kwa upande wa Kagera Sugar wamekuwa wakikitoa. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wanataka kwa ajili ya kuweza kupambana zaidi kuelekea mchezo hapo kesho, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili kwenye dimba la Uhuru. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo, tayari kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha ameweka wazi jeshi lake ambalo linakwenda kupambania zaidi alama tatu mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo hapa tayari ninao wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar hapo siku ya kesho. Kwa upande wa magolikipa yupo golikipa Ayub Blackred. Ayub Blackred tunafahamu pia ndani ya msimu huu kutokana na kile ambacho amekitoa ndani ya klabu ya Simba, ile hali ya kujiamini sasa imerejea na ule ubora wake umeanza kuonekana kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi ya siku ya kesho, Ayub Blackred ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia golikipa Ali Salim naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa hiyo hao ni magolikipa ambao wanakwenda kupambania kwa upande wa klabu ya Simba kutokana na kile ambacho wamekuwa wanakitoa mara zote. Moja ya wachezaji, moja ya magolikipa ambao wamekuwa wapo kwenye ubora. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Abdelhak Benchikha, yoyote yule anaweza akampatia nafasi na akaweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi. Lakini pia kwenye upande wa walinzi ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, moja ya beki ambaye amekuwa ni hatari kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya klabu ya Simba. Hivyo kuelekea kwenye mechi ya siku ya kesho dhidi ya Kagera, jina lake lipo kama kawaida. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Simba, ubora wake na umahiri wake mara zote, moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa na uhakika zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa na bahati nzuri pia. Tunafahamu pia ubora ambao amekuwa akionyesha kwa upande wa Mohamed Hussein. Lakini pia jina la mchezaji mwingine ambalo lipo hapa moja kwa moja ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho, yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya klabu ya Simba kutokana na utulivu wake na umahiri wake, lakini bado hajawa anapata nafasi mara kwa mara. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huo, jina la beki Kennedy Juma yupo naye pia kuelekea kwenye mechi hiyo, naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja. Tunafahamu ni moja ya beki ambaye akipata nafasi anaonyesha ubora wake mara zote. Ni beki ambaye amekuwa ni mahiri mara zote. Hivyo ndivyo alivyo kwa upande wa Kennedy Juma. Lakini pia yupo Chefondo Malone. Chefondo Malone Junior tunafahamu pia shughuli yake na kazi yake mara zote. Ni beki ambaye amekuwa ni mahiri, ni beki ambaye amekuwa anatoa kile ambacho alichonacho, ni beki ambaye kwa upande wa Simba wanaenjoy kuweza kumuona kwa kile ambacho anakuwa anakitoa. Lakini pia kama kawaida Henock Inonga Baka naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Lakini pia hapa nikienda kutazama kwenye upande wa viungo ambao watakwenda kuhusika, yupo Sadio Kanoute. Sadio Kanoute tunafahamu pia kazi yake, tunafahamu pia shughuli yake, namna ambavyo amekuwa anaitoa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo naye pia yupo kwa upande wa Sadio Kanoute kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho kutokana na utulivu wake na umahiri wake mara zote. Lakini pia yupo Mzamiru Yassin kuelekea kwenye mechi hiyo. Mzamiru Yassin tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni mahiri. Wakati huo pia Kratos Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye pia yupo kama kawaida Tunafahamu pia moja ya mchezaji ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu, lakini pia ukiachana na Clatous Chota Chama kuelekea kwenye mechi hiyo, Saidi Ntibazonkiza naye pia yupo kama kawaida kuelekea kwenye mchezo. Saidi Ntibazonkiza tunafahamu pia moja ya kiungo ambaye amekuwa ni mahiri ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutazama hapa upande wa viungo, nikienda kutazama hapa upande wa mawinga wa pembeni sasa, Luis Jose Miquissone naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya mawinga ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo. Si mchezaji ambaye kwa sasa amekuwa anapata nafasi kutokana na kile ambacho anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Willy Essomba Onana naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Huyu kwa upande wa Willy Essomba ni kama hivi ni kipenzi kwa upande wa coach Abdelhak Benchikha, kama kawaida naye pia atakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia Kibu Dennis naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa upande wa mawinga tunafahamu kwa sasa amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na kile ambacho amekuwa anahusika nacho. Lakini pia Shaban Idi Chilunda naye pia yupo kwenye orodha ya mawinga ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa washambuliaji, Jean Othos Baleke naye pia yupo kwenye orodha kama kawaida. Jean Othos Baleke tunafahamu pia moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni mahiri kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini pia Moses Phiri naye pia yupo kwenye orodha ya washambuliaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Hivyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar.